Mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo ina big potential, na sisi tuna potential kubwa zaidi huenda kuliko maeneo mengi. Strategically tuko located kwenye eneo ambalo kibiashara ni fursa. Mtu mwingine anatamani sana kuwa kwenye mazingira kama haya, mazingira ambayo kwenda Dar es Salaam just siku moja kwenda na kurudi, na SGR itakapoanza tena inaweza ukaenda hata mara tatu mara nne. Ukienda makao makuu ya nchi Dodoma na penyewe the same, ni kama vile umeenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli tuone kama ni fursa kwetu, tuitumie vizuri hii potentiality. Lakini pia ina kila aina ya mazao, ina kila aina ya uzalishaji, ina kila aina ya fursa. Ikisema utalii, Morogoro ipo. Ukisema kilimo, almost tunaongoza. Ukisema mifugo ndo siseme. Ukisema madini ndo sisi tuna madini mengi zaidi. Tulikuwa tumepanga tuanze saa 3, lakini nilikuwa naongea na balozi wa China. Ananiambia ametoka kwenye chumba fulani hivi cha one of the tycoon kule China. Anaambia yani tungeweza kuweka mkakati wa madini tulionayo Morogoro, sidhani kama kuna mkoa ambao ungeweza kutuzidi sisi hapa. Tuna aina nyingi ya madini ambayo ni first class, yani mbali na tanzanite, mbali na almasi, tunayo katika mkoa wetu. Sijui kama tunafahamu kwamba tuna Mahenge spinel, tuna ruby. Na ruby ukipeleka ruby kule China kule ina kidogo tu, uweza hata kulinganisha na tanzanite, ina attract a lot of money. Na strength ya madini haya ya vito ni hardness. Yaani si unajua tunaangalia pia kung'aa, lakini pia kuna hardness ndani. Kwa hiyo hardness ile ndio, kwa sababu hardness ile ndio inazuia possibility ya kupasuka au kuvunjika. Kwa hiyo madini haya tulionayo sisi ni big potential. Sasa alikuwa ananiambia hivi, unajua kwamba biashara, yani madini nilionayo hapa mimi nayotembelea hapa yote yanatoka Morogoro. Ananiambia tunatoka Morogoro. Akaniambia waulize watu wako wa madini. Ripoti ya mwaka jana, ripoti ya mwaka huu kwenye haya madini ya vito peke yake, mangapi yametoka kwenye mkoa wetu? Walioko kwenye madini kule ni akina nani na wanafanya biashara gani? Vibali vyao vinasema nini? Wauzaji, wachimbaji, wafanyabiashara na wanafanya wapi biashara? Sasa those are the issues ambazo tukizitambua hizi fursa tukaziwekea mikakati tutafanya shughuli kubwa za kimaendeleo.